Ukatie kikomo biashara ya dawa za kulevya, maana naelewa unaipenda biashara hiyo kama mboni ya macho. A. Tambua muktadha wa dondoo. B. Tambua mbinu ya uandishi katika dondoo hili. C. Fafanua maudhui yanayojitokeza katika dondoo hili kwa mujibu wa riwaya nzima. Mwanzo, haya ni maneno ya Lonare anamwambia Ngoswe walipokuwa mahali ni hospitalini alikokuwa amelazwa Lonare baada ya kutoweka na kisha alikuwa amepatikana. Kiini walikuwa wanazungumzia ni wosia anaotoa Lonare kwa Ngoswe ili aweze kuacha biashara alizokuwa akifanya ili kuweza kuviokoa vizazi. Alafu tambua mbinu ya uandishi katika dondoo hili ni mbinu ni inaitwa nini? Kuna hotuba ambapo hapo tunaona ni Lonare anamsihi Ngoswe, anatumia kahotuba ili aweze kumpa Ngoswe mashauri. Pia kuna najua unaipenda biashara hiyo kama mboni ya macho, hivyo kuna tashbihi pale. Alafu jambo lingine, fafanua maudhui yanayojitokeza katika dondoo hili kwa mujibu wa riwaya nzima. Maudhui yanayojitokeza ni maudhui ya ulevi, anasa na kadhalika. Kwa mfano kuna ufasiki. Hii ni tabia ambayo hukiuka maadili ya kijamii. Unapata kwamba mtu labda ni mzinzi na kadhalika. Hii inaonyeshwa kupitia Sagilu anavyoishi maisha ya anasa huku akifanya usuhuba na wanawake kama sihaba, licha ya kwamba na mke nyumbani. Alafu anawanyang'anya waume wake zao, anawanyemelea haswa pale Mangwasha anaponyemelewa hadi nyumbani masaa ambayo hayafai. Kumbuka kabla ya ile ndoto ya Mangwasha, Sagilu alikuwa amefika kule kwake na kumhangaisha. Pia kuna ufasiki unaojitokeza pale Mrima anaposema Sagilu alikuwa na masuria watoshao kijiji kizima. Mrima anatumbukia katika anasa na kushiriki ulevi kupitia kwa Sagilu ambaye alikuwa anampa vijihela. Pia anashindwa hata kuitunza jamaa yake. Hivyo tunaona athari ya dawa za kulevya. Pia ulevi pia unamfanya Mrima kupotelea majaani pahali palipokuwa na walevi wa kila aina, ilhali alikuwa na familia. Pia maisha ya anasa yanabainika kupitia kwa uhusiano wa Sagilu na Cheia, uhusiano uliojengwa juu ya ufasiki. Pia Ngoswe anaendeleza maudhui hayo ya ulevi na anasa kwa sababu alikuwa mraibu. Kumbuka pale hata anapokutana na Sagilu anabwabacha katika hoteli ya Satan, anamwambia wewe hata kifaranga unakula. Pia kuna Ngoswe ni kielelezo cha wale wanaofanya biashara ya dawa za kulevya ambapo mihadarati inaonekana kutumiwa kiholela nchini haswa kwenye mitaa duni, wakitumia mawakala. Unapata kwamba ni imepigwa marufuku, lakini wanaweza kutumia mitandao tofauti tofauti kufanya ulanguzi wa dawa hizo. Na dawa zinauzwa shuleni, magerezani, watu wamekuwa wapora mali na kadhalika. Pia kuna mandhari ya ulevi katika mtaa wa Pondamali yanaendeleza maudhui ya ulevi, kwani pahali hapa palikuwa na ulevi wa kila aina ya unywaji pombe wa kupindukia. Pia ukienda majani kulikuwa na walevi vijijini, ulikuwa unapata hata wengine walikuwa wanabwabwacha. Kumbuka kama ile anasema Maria, Maria utafanya nini? Kwani ni yako? Vitu kama hivyo.
Haya, pia unaweza sema kulikuwa na maudhui ya ukombozi. Yanajitokeza vipi? Nataka tuangalie maudhui hayo moja kwa moja. Tofauti na maudhui ya ubomoaji, ambapo mhusika anabomoa jamii yake, kuna maudhui ya ukombozi. Hii ni hali ya kumwokoa mtu au watu kutoka na hali mbaya kama vile udhalimu au maonevu fulani. Pia kuna hata kujikomboa kiakili. Kuna ukombozi wa aina nyingi. Kwa mfano, kuna maudhui haya yanajitokeza kupitia kwa michakato ya ukombozi wa nchi ya Matuo. Tunaona wakifanya hata maandamano. Pia katika kisa asili kinachoelezwa kuhusu yule mfalme wa Ufaransa Louis na mkewe, wanaona kwamba wananchi walipochoka na ule ufasiki wanabeba mabango na pia wanaamua kuwakamata wafasiki wale pamoja na vibaraka vyao. Hivyo tunaona kuna ukombozi unajitokeza pale. Pia kuna maudhui ya ukombozi yanayojitokeza kupitia kwa Mangwasha anayewafahamisha kina Lonare kuhusu yanayopikwa na Chifu Mshabaha, anawaendea kinyume. Pia tunamuona Mangwasha akiwakomboa vijana kutoka mitaani. Alikuwa anawahurumia na waombea, na alipofungua afisi yake ikawa inashughulikia masuala yao. Pia tunamuona akifanya juhudi ya kuwakomboa Waketwa kutokana na dhuluma za utawala wa Mtemi, licha ya kwamba kulikuwa na vizingiti vya kitamaduni ambapo hata angeweza kuwahutubia. Anatumia njia mbadala angalau kuwakomboa Waketwa. Hivyo wanarudufu zile barua na ndizo zinatumika hata kushinda kesi ile ya ardhi. Pia Mangwasha licha kuwa hakuwa na mamlaka ya serikali, anatumia nafasi ya kuwa mwajiriwa wa serikali ya afisi ya Chifu Mshabaha kuwaibia siri Waketwa. Pia Lonare anaendeleza maudhui ya ukombozi pale anapoingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Unajua wakati mwingi tunashinda tumesema viongozi ni wabaya, lakini je, umejitolea uwe kiongozi mwema? Unachukua hatua gani ili kujikomboa? Pia tunamuona akishirikiana na wengine kama vile Mangwasha, Sagura na Mashauri kuikomboa nchi. Alafu pia tunaona mwendelezo wa maudhui haya ukijitokeza kupitia Mangwasha, Mbungulu na wengine wanaofaulu kuvunja biashara haramu ile ya sihaba ya watoto kuwa pale. Pia kuna Ngoswe anamuokoa Mashauri kutokana na ufasiki wa Cheiya. Anapata kwamba Sagilu alikuwa amemnyemelea, hivyo Ngoswe anamsaidia Mashauri kujiokoa anapomwambia wasichana wa siku hizi, don't joke with the .com girls. Unapata kwamba kigezo chao cha penzi ni hela. Ukitoa ule ulimbo, kwisha. Pia kuna kielelezo cha ukombozi kupitia mwanasheria Mwamba ambaye anatumia ujuzi wake wa kisheria na kushinda kesi ya ardhi na hivyo kuwakomboa Waketwa hadi wanamsihi aweze kuwania kiti cha eneo bunge la Matango. Pia inadhihirika kupitia Lonare ambaye anamuokoa Ngoswe kutokana na biashara hii ya ulanguzi wa mihadarati. Pia tunaona ukombozi ukijitokeza kupitia Mashauri na Ngoswe wanapomchukua Sagilu hospitalini ili aweze kupata matibabu. Pia kuna Ukombozi unaojitokeza kupitia Mangwasha, Mbungulu, Sauni na Lonare wanapomwokoa Mrima kutokana na pombe na pia ule ufisadi. Alikuwa amehongwa na wanarudisha zile hongo kwa mzee Sagilu. Pia tunaona ukombozi ukijitokeza kupitia Sauni, Mangwasha mwanzo anapoambia wenzake kwamba watoke waende. Pia ukombozi unajitokeza kutokana na ukarimu wa Lonare anaponunua mahema zaidi ili kuwaokoa Waketwa kutokana na ile baridi, angalau wanakuwa na makazi. Kufikia hapo, nadhani umeweza kujifunza kuhusu mengi kuhusiana na dondoo hilo. Hadi wakati mwingine, mimi ni wako Bi Kerubo. Usisahau kusubscribe, kushare, comment and like. Bye.